Ukiwa na hofu waweza kuwa na woga, na ukiwa na woga waweza kuogopa kila kitu. Usishangae hata kivuli chako kakiogopa. Na hofu yaweza kutengeneza kuto kujiamini katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hofu ina nguvu. Si wote wanakufa baada ya taarifa ya madaktari wanakufa na magonjwa. Wengi wanakufa na hofu. Hofu yaweza kuwa kifungo cha watu wengi hata kushindwa kufikia mustakabali wa maisha yao. Hivi jambo hili kweli naweza kulifanya? Hofu anakwambia unaliwezea wapi kwa mfano? Hivi jiangalie wewe kweli ulivyo, unaweza hili jambo kweli? Roho nyingine anakwambia unaweza, jaribu kufanya. Hofu anakwambia ukijaribu utaona hasara yake. Na mara nyingi hofu huwa apply katika vitu vibaya, huwa ana apply katika vitu vyema. Kukutazamisha kwamba kilicho chema huwezi kufanya, lakini kilicho kibaya ndicho unachoweza fanya. Hata kama unataka kuanzisha biashara, msingi wako mdogo, utashangaa hofu anakwambia ako kamtaji sasa kakiondoka, wao wafanyaje sasa kwa mfano? Nani atakupa mtaji mwingine? Kwa hiyo hofu akitangulia, manake kuna hasara katika hata kile unachoenda kukianzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Hofu ipo kwa ajili ya kutengeneza mustakabali mbaya wa maisha yako na si mustakabali mzuri wa maisha yako. Hofu inaweza ikakufanya ushindwe kufikia baraka za Mungu. Hofu inaweza kufanya usifikie baraka za Mungu. Hofu inaweza ikakufanya usimwamini mtu. Hata kama ni mtu sahihi kwako, hofu anakwambia huyo si mtu sahihi kwako. Kumbe ni hofu yako tu. Hofu. Hofu inaweza ikasababisha pia mauti. Nimetangulia kusema. Kwa hiyo adui anapojaribu kuja kutuataki, kitu cha kwanza huangalia mioyo yetu ni imara kiasi gani katika kumwamini Mungu na katika kujiamini sisi binafsi. Hofu hawezi kutawala ndani yako kama hajaujua moyo wako. Hofu utawala baada ya kujua moyo wako. Hofu huwa haji kama hajajua akili yako. Huwa anakuja baada ya kuijua akili yako. Hofu huwa haji kama hajajua stamina ulionayo juu ya kupambana na vitu. Hofu huwa haji kama hajui nguvu yako ya kupambana na vitu. Akijua kwamba wewe ni dhaifu katika kupambana na vitu, ndo amekumaliza kabisa. Lakini anapojua kwamba una nguvu katika kupambana na vitu, huwa anajaribu kujiuliza, nikienda pale naanzaje kwa mfano, alafu namalizaje kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ninazungumza kwa habari ya kuto kuogopa, kwa sababu kuogopa kuna madhara, lakini kujiamini hakuna madhara. Ulishawahi sikia watu wanasema, jamaa anajiamini kupitiliza, si eti eh? Ni heri ujiamini kupitiliza badala ya kuweka hofu. Kwa sababu ukiweka hofu, maana yake unakwenda kushindwa kufanya kila ulichokikusudia.
Kama shujaa na kama askari wa Mungu aliyehodari anayetaka kufikia mambo chanya na mipango bora katika maisha yake, kwanza ondoa woga, ondoa hofu. Kwa sababu ikiwa ndani yako itakuondolea uthubutu katika utendaji. Na uthubutu unapokuwa umeshikiliwa, maana yake hakuna utendaji.